Welcome back to Kivumbi 2017. Thank you very much for staying with us. All right, so before anything, we want to just cross over and speak to my colleague Elvis Kosgei, joining us live and direct from Eldoret. Elvis, thank you very much for joining us. So earlier on, I was able to speak to our colleague Hilary Orinde here in the city, just taking stock really of if things are getting back to normal. And indeed here in Nairobi, things are seemingly slowly but surely getting back to normal. Can you say the same for Eldoret? What are the people saying there?
Many thanks, Betty, there in studio, and indeed here in Uasin Gishu County, normalcy has returned. Here at Eastleigh Market, if my cameraman can just zoom, as you can see, save for some few stalls where we are told the businessmen and women have not yet returned since the election day. But here at Mama Eva, where is in Eastleigh, as you can see, vitu vinaendelea kawaida tu. Mama Eva, labda utuambie, tuona biashara yako umeweza kufungua asubuhi na mapema, isipokuwa mahali pawili patatu pale, labda tupe picha.
Oh, sisi hapa tuko sawa, hatuoni shida yoyote. Kazi inaendelea kama kawaida. Tangu tupige kura tuko sawa, Eldoret tuko sawa. Eastleigh wenzetu ndio walienda nyumbani, barabarani kurudi ndio wamekosa gari ya kurudi, lakini tuko sawa, hatuna shida yoyote. Customer wetu wanakuja kula kama kawaida. Samaki inabidi tutoe Busia, barabara ya Busia iko sawa, tuko sawa, hatuna shida.
Ndio, labda kumekuwa na wito, labda wengine wasirejee kazi, wengine warejee kazi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Maoni yangu ni wenzetu warudi kazi, sio hatuoni shida. Kwa maana hali yenye baba alisema tu watu wasiende kazi, hiyo sisi inatuzuia tu kama wafanyabiashara, sisi tunaona hiyo haitatusaidia. Watu tu ndio warudi kazi.
Labda nisikie kutoka kwa mmoja jamaa, naona unakamata samaki bwana.
Wito langu kwa viongozi wasitupiganishe sisi kama wananchi, kwa sababu tunahitaji mkate wetu wa kila siku. Tunaomba viongozi ambao walituomba tuwasaidie kuwatenganisha kwa kura tarehe 8 mwezi wa 8, tulifanya hivyo, na kwa sasa naona sio vizuri viongozi wakiitisha watu wakae nyumbani. Kiheri sisi wote kama Wakenya tuishi pamoja. Mimi nimetoka Nandi Hills, nimekuja hapa Eldoret kukula samaki. Kwa kawaida huwa naendanga Hawasi ama Kupere kukula, lakini kwa sababu ya shida ya barabara nimekuja Eldoret. Asante.
Asante. Betty, you've heard from section of Uasin Gishu County resident and also Nandi. As I had mentioned before that on Friday, the contest that was to bring division was settled because after Uasin Gishu Governor Jackson Mandago was issued with his certificate, and late on Friday, the independent candidate Zedekiah Kiprop Bundotich alias Buzeki conceded defeat.
All right, thank you very much, Elvis Kosgei, reporting live from Eldoret, just giving us a situational analysis of just how life is or is not coming back to normalcy. But as you've seen there, he's telling us that in Eldoret, people are now coming back to work, opening businesses, if just for a few. All right, so we want now to cross over and speak to my colleague Julian Kamau, joining me from another studio, and she's going to be talking to us about really what's trending, what are people talking about online, the conversations and discussions. Julian, I throw it over to you.
Thank you so much, Betty. So here on What's Trending, we